Dada Jijue TV show itafurahisha, itasisimua na kufundisha familia. Dada Jijue leo.
Labda kifupi niongee tu kwa rai ya kwamba sasa hivi wafanyakazi wa ndani waangaliwe sana, hasa wanakuja kufanya kazi majumbani mwa watu. Ikiwezekana kwanza waripoti kwa mjumbe ili kuwa na rekodi kuwa kuna mfanyakazi sehemu fulani, lakini ya kuchukuliwa tu na kuingizwa ndani na kuanza kufanya kazi, matokeo yake ndio haya.
Kikundi cha kuzuia ukatili walipofika hapa wakamkosa mjumbe, wakaona kwamba waje kwangu, kwa kuwa wakasema ni kazi moja hapo. Walikuja saa 1:30 tarehe 3.
Kaa katika TV yako, fungulia Star TV, uburudike na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe wacha huzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'aa.
Karibu sana katika kipindi chetu cha wafanyakazi wa majumbani almaarufu kama Dada Jijue. Karibu sana, na ni kipindi ambacho tunaangazia masuala mbalimbali yanayohusu wafanyakazi wa majumbani, na kwa sababu tunakubaliana wafanyakazi wa majumbani ndio roho ya familia zetu. Wao ndio watu ambao wameshikilia nyumba zetu na familia zetu. Kwa hiyo ni watu ambao ni wa muhimu sana, ni watu ambao wanachangia uchumi kwa kiasi kikubwa. Ila wengine tunaweza tukawa labda hatuoni, lakini ni watu wenye uthamani mkubwa, kwa sababu leo kama huna mfanyakazi unaweza usifanye kazi zako vizuri, unaweza ukashindwa kwenda kazini. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana katika mustakabali wa maisha yetu. Katika kumalizia ile story ya Yusta, mwanadada ambaye kwa kweli mateso aliyoyapitia hayaelezeki wala huwezi kuyahisi, kwa sababu mpaka hapo alipofika, na tunaweza tukashangaa Mungu alimsaidia tu kuendelea kuishi, kwa sababu mateso ya namna hii mtu unaweza hata kupoteza maisha. Lakini tunashukuru watu ambao walimuokoa, na tumeshamsikia Yusta akielezea kwa undani namna ambavyo mama amekuwa akimnyanyasa na kumtesa. Lakini kama haitoshi, pia ni changamoto kwa wafanyakazi wengine wa majumbani wanaoteseka na wanaendelea kunyamaza, kwa sababu Yusta ameteseka ndani ya miaka 4. Kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Miaka 4 mtoto anateseka ndani ya nyumba. Hivi kweli inaingia akilini hiyo? Kwa hiyo ni kundi ambalo linahitaji msaada mkubwa. Na katika kipindi chetu cha leo tulisema tutazungumza na majirani. Majirani waweze kutuambia wao mpaka mtoto wa watu waumizwe miaka 4 walikuwa wapi? Lakini vile vile tunaye mjumbe wa nyumba kumi. Huyo ndio haswa. Hivi wajumbe wa nyumba kumi kazi zao ni nini? Hizo nyumba kumi unafanya nazo nini? Kama mtoto wa watu anakaa miaka 4 ndani ya shina lako na hujui nini kinaendelea, hiyo ni hatari kabisa. Kwa hiyo ndani ya kipindi chetu cha leo tutaweza kusikia majirani, tutamsikia mjumbe wa jirani, maana mjumbe mwenyewe hakuwepo, sijui vipi vipi, lakini tutamsaka hapa hapa na tutamleta ndani ya kipindi hiki cha wafanyakazi wa majumbani. Ila mjumbe tulionaye leo ni mjumbe wa jirani, ila na yeye alikuwa na ya kwake ya kusema. Karibu sana kwenye kipindi chetu, tuanze kuwasikia majirani wanasemaje kuhusiana na sakata hili la Yusta.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Naitwa Omari Saidi Ali, nafanya kazi na taasisi ya Jipange ya Mwananyamala. Nilipokea simu siku ya tarehe 3, ilikuwa saa 8:30 mchana, ya kwamba kuna binti yupo kwenye nyumba anapata matatizo ya kila aina na mateso, ni mfanyakazi. Nilipopewa taarifa ile niliambiwa niichunguze na hiyo nyumba, kwa sababu ile tatizo nilivyolisikia ni la mwanamke na mimi ni mwanamume, nikaona vitu viwili haviendani, ilibidi mimi nitoe watu ambao ni wanawake wakaenda kuchunguza. Ndio mtu mmoja ni mke wangu na mmoja ni mwanaharakati. Walikwenda kweli, walifuatilia na wakapata habari huyo binti yupo na kweli hayo mateso yapo na unyanyasaji wa hatari sana. Mimi nilirudisha jibu huku Baadaye ilipofika saa 12 tulijipanga kwa sababu ya kuvamia lile jumba. Ilipofika saa 12 tulipofika pale, tulipovamia pale sasa, unajua wananchi wanapoona jambo dogo huwa wanajaa kwa wingi. Na sisi baadaye pale tulitafakari sheria, ikabidi tuanze kutoa taarifa kwa mjumbe. Tayari wakati sisi tunatoa taarifa kwa mjumbe, kuna mtu mwingine akawa anafanya mawasiliano na yule mtuhumiwa. Ikabidi mtuhumiwa tukamkosa, akakimbia. Kukimbia ikabidi tukaenda kutoa taarifa Minazini. Wakati watu wanaenda Minazini, wengine tulibaki pale, wakaenda mpaka Oysterbay, wengine tukiwa tuko pale. Polisi wa Oysterbay walifika eneo la tukio, lakini nao walishindwa kufanya chochote kwa sababu mwenye muhusika hakuwepo. Tulipewa jukumu la kulinda ile nyumba mpaka atakapopatikana muhusika. Tulipewa jukumu hilo, tulikuwa watu watano. Tulikaa mpaka ilipofika saa 8 tulibaki watu wawili. Ndipo walipotokeza watu ambao hatukuwaelewa kwa mwanzo, lakini baadaye tulikuja tukawatambua ni mgambo, ni ulinzi shirikishi wa kata ya Mwananyamala. Tulipofika pale tuliwahoji, walitulashi kwa maneno tu kwamba tokeni hapa, na mwingine akafikia mpaka kunitishia kama ana bastola, kwa sababu yeye alisimama kwenye giza, mimi nilisimama kwenye mwanga, ilibidi nirudi nyuma. Wakati mimi narudi nyuma, kumbe wao ndo walimtoa yule mtoto na walikuja na yule mama. Wakamtoa yule mtoto akaanza kukimbia nao. Bahati nzuri na mimi nilimpa ishara mwenzangu nilikuwa naye, akaanza kuamsha watu, ikabidi tuzunguke eneo lile. Wale walifanikiwa kukimbia na mtoto, sisi tulifanikiwa kumkamata mama. Tulipofanikiwa kumkamata mama, tulirudi naye mpaka Minazini. Tulipofika Minazini, wakati tunatoa taarifa na huku tukiomba msaada mkubwa kutoka Oysterbay. Minazini pale tukakuta mgambo, hatukukuta askari. Tukatoa taarifa pale na yule mama alisachiwa, alikutwa na kamba, kisu na pesa taslimu 100,000 na vinguo na ndala yeboyebo. Basi tulipokuwa pale, bahati nzuri polisi wa Oysterbay walifika eneo la tukio, hawakutukuta sisi, wakaja Minazini wakatukuta. Walipofika Minazini walipotukuta, wakati sisi tunatoa maelezo kwa polisi wa Oysterbay, kama dakika 5 tu alitokea polisi mmoja ambaye ni mlinzi shirikishi kwa jina namfahamu Eric, alitokea nyuma ya kituo na yule mtoto. Pale pale polisi wa Oysterbay walimuuliza maswali, huyu mtoto umempata wapi? Akasema huyu mtoto nimemokota mabondeni kwa alikuwa anakimbia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndio mpaka tukawachukua wote tena tukarudi kwenye nyumba kuja kusachi. Polisi waliposema tumejiridhisha mtoto ni huyu na mama ni huyu, tunaondoka nao, tuliwaachia polisi wakati ule, na sisi tukarudi majumbani kwetu kulala, kuachia polisi swala hilo.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa kwa jina naitwa Vumilia Hamisi, mkazi wa Manjunju. Kwa upande wangu mimi, yule mtoto kitu alichokuwa anakifanya, kwa sababu hii nyumba inafungwa. Ikishafungwa yule mama anaenda kazini. Kwa yule mtoto anatolewa usiku saa 2 atafurudia kazini. Anasimama hapo mlangoni hapo. Akishasimama mlangoni ndo anamwambia yule mtoto afanyeje? Amwage maji. Na akimwaga maji kamsimamia hapo hapo. Fanya haraka, fanya haraka, wewe unasubasubaa nini? Ingia ndani. Yule mtoto kwa sababu muoga, akanafanyaje? Anaingia, yule mama anafunga mlango. Hivyo hivyo yani ndio tukio lake. Ina maana asubuhi akiondoka anamfungia, jioni ndo anarudi anamfungulia. Sasa siku hiyo kitendo kile alichotoka sasa yule mama alipokatoka, yule kasimama pembeni. Sasa pembeni kumwangalia yule mtoto humu ana majeraha hapa kaungua. Humu usoni kote umwangalia hapa na kidonda. Sisi tukashangaa. Yule mtoto mbona yuko vile? Mbona majeraha yanazidi? Sasa yule mama alivyoona sisi tunamwangalia sana pale. Ikabidi amuingize, acha kumwaga maji, ingia ndani. Na yule mtoto afanyeje? Aingie ndani. Yaani kwa ujumla yule mtoto kaumia. Sisi tulivyoona vile, ikabidi tufanyeje? Tutoe taarifa kwa wanaharakati, ikiwa kama mimi naye mwanaharakati vile vile. Kutoa taarifa tukaandamana sisi mie, kuna mwenzangu Amina Saidi na Saidi Omari Saidi. Tulipotoka pale tukabidi make wao nani Mama Chale ndio mwanaharakati mkubwa yuko hapo nani hapo jiji. Yeye alipotupigia tu simu sisi, akasema mimi nimesikia hivi na hivi na yani kuna nyumba kuna mtoto anateseka. Tukamwambia kweli hilo tukio tunalijua, lakini tukopa tuna uchunguzi zaidi. Madhali nyie mmejua, ngoja sisi kazi tufanyeje, tuifanye. Siku ile hapa tukakesha hapa kuanzia saa 2 ile mpaka saa 10 ya usiku. Ina maana tukamkamata yule mama saa 8 kwanza ile. Yule mama akataka kumtorosha yule mtoto. Lakini tumelala pale nje pale mpaka tuhakikishe tufanyeje, tumtoe mtoto katika ile mikono. Kweli tukapiga simu Oysterbay, tukashirikiana na wenzetu, wananchi wenzetu, lakini wenzetu walipofika saa 7 saa 8 wakashindwa. Ikabidi waende wakalale.
Lakini sisi hatuja, tukasema nyinyi endelee mkae, lakini sisi kwa kama wanaharakati na tuna uchungu na yule mtoto. Haiwezekani tufanyeje? Tulale. Tabii tukae pale mpaka saa 8:30. Yule mama akataka kumtorosha yule mtoto na alikuwa kashamtorosha, tumeenda kumkamatia kwa manjunju pale. Kwa maelezo yule mtoto anasema mimi nilikuwa nishatolewa, nishapelekwa bondeni huko. Bondeni ya Tandale huko. Kwa hiyo tulivyomkamata yule mama yule, ikabidi aseme mtoto kashatoka. Sasa yule Omari, kuna Omari akasema nyinyi kaeni hapa hapa. Sasa sisi tukatujua yule mtoto hajafanyaje? Hajatoka. Kumbe yule mtoto kashatolewa kwa njia ya panya. Kwa hiyo tulivyomkamata yule mama kumpeleka Minazini pale. Yule mama ilibidi aseme mtoto kashatoka. Wale wagambo wale Minazini walivyoona silimu ishabumbuluka, ikabidi wamrudishe yule mtoto.
Kwa hiyo waliokuwa wamemtorosha ni watu gani?
Wagambo wa Minazini ikabidi wamrudishe yule mtoto. Kumrudisha yule mtoto pale, baki kidogo defender Oysterbay kaja, wakaja paka hapa akatuuliza mtuhumiwa yuko wapi? Tukamwambia mtuhumiwa kashapelekwa wapi? Minazini. Ikabidi waende nani, wakaenda pale Minazini wakamchukua yule mama, tukaja naye paka hapa. Tulipokuja naye paka hapa tukaingia ndani. Tukaingia ndani ndo huku na huku, ikabidi wamchukue wampeleke wapi? Oysterbay. Kwa hiyo ndo hayo ya kwangu mie. Kwa hiyo kina mama tunataka tujifunze. Na kwa ushauri wangu mimi yule mama, yani hatakiwi kabisa hata kutoka na achukuliwe hatua ya kisheria.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Wewe jina lako na maoni yako kuhusu tukio hili.
Mimi kwa jina naitwa Godfrey MK Ndugu na Miti, lakini kwa jina maarufu naitwa MC Papa Entertainment. Labda nianze kwanza, mimi siku ya tukio nilikuwa sipo, nilikuwa Iringa kwenye send off. Taarifa nilipigiwa simu nikaambiwa kuna tukio limetokea huku. Kwa kweli ni tukio ambalo la kusikitisha. Hatukutegemea kama tukio lingeonekana mtaani kwetu. Labda kifupi niongee tu kwa rai ya kwamba sasa hivi wafanyakazi wa ndani waangaliwe sana, hasa wanaokuja kufanya kazi majumbani mwa watu. Ikiwezekana kwanza waripoti kwa mjumbe ili kuwa na rekodi kuwa kuna mfanyakazi sehemu fulani. Lakini hakuchukuliwa tu na kuingizwa ndani na kuanza kufanya kazi, matokeo yake ndio haya. Mwishowe unakaa kwenye geti, pa kutokea hakuna, kama unavyoona nyumba ilivyo. Sasa hata sisi majirani kugundua kuna kitu kinafanyika ndani ni ngumu sana. Lakini kama ingekuwa kila mtu anaripoti kwa mjumbe, ingekuwa ni rahisi mtu kugundulika huyu kaja kufanya kaja kwa niaba ya nini, kuja kufanya nini. Yaani ingefanyika kwa serikali ingekuwa safi sana. Kama ilikuwa zamani wakati wa Nyerere, hata kija mgeni kutoka wapi, lazima aripoti kwanza kwa mjumbe ili kuwa na rekodi kwenye serikali za mitaa au kwa mjumbe. Yeah.
Haya, tunashukuru.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Mtazamaji wa kipindi cha wafanyakazi wa majumbani maarufu kama Dada Jijue, hayo ndio maoni ya majirani, na imani ya kwamba majirani popote pale tulipo tuna kazi kubwa ya kufanya, kuangalia si tu familia tulizonazo, lakini kuangalia pia watoto wa wenzetu ambao wako katika hizi nyumba. Wengine tunaishi na tunaona kabisa watu wanateseka, lakini tunanyamaza. So vizuri kabisa. Kwa hiyo nadhani swala la Yusta linatugusa sisi wote kama majirani kuweza kuangalia kuwa mabalozi wazuri wa wafanyakazi wa majumbani, lakini na watu wengine ambao unaona kabisa wanateseka, huna haja ya kunyamaza. Chukua hatua ya kutoa taarifa kwa serikali na watu wengine. Kama waliotoa taarifa hii, kwa kweli tunawasifu sana. Hasa ni wakati wa kwenda kumsikia mjumbe, na mjumbe kwa kweli naweza kusema kwa kiasi kikubwa wajumbe ndio ambao wanaweza kuchangia kuondoa hili tatizo la ukatili wa kijinsia, kwa sababu kama wakiweza kuweka utaratibu mzuri wa kutembelea majumba yetu na kuzungumza na wao wafanyakazi wa majumbani, wanaweza kuibua mambo makubwa sana. Kwa hiyo mjumbe haswa wa eneo hili hatukuweza kumpata, lakini alijitokeza mjumbe jirani, lakini na yeye si ni serikali. Lakini na sheria pia inasema kwamba kama mjumbe wa hapo hayupo, mjumbe jirani ndio mjumbe. Kwa hiyo tumsikilize kwa karibu, yeye ana yapi ya kutuambia kuhusiana na jambo hili.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Mimi ni Richard Mwakikuti na ni mjumbe wa shina namba 42 lenye jina Mwenye Macho Haambiwi Tazama.
Kwa hiyo wewe unaishi karibu na mtuhumiwa huyu aliyokuwa akimtesa huyu mtoto?
Mimi niko karibu naye. Mimi siko karibu, niko barabarani kule, lakini kikundi cha kuzuia ukatili walipofika hapa wakamkosa mjumbe, Wakaona kwamba waje kwangu kwa kuwa wakasema ni kazi moja hapo. Walikuja saa 1:30 tarehe 3 ya saa 1 usiku. Wakaniambia kwamba tumechunguza kuna nyumba fulani inatesa mtu mfanya kazi wake. Nikasema ni imbi, wakasema twende tukakuonyeshe. Kufika hapa nikagundua kwamba ni nyumba iliyokuwa karibu na mjumbe mwenzangu. Nikasema hapa mimi sihusiki, kuna mjumbe anayehusika. Wakaniambia tumefika. Wamesema kwamba amekwenda kuzika Kidunda. Niliposikia vile nikasema basi mimi nachukua jukumu hili.
Nini kifanyike kwa watu watesaji wanaotesa watoto wafanyakazi wa majumbani katika nchi hii? Kwa sababu watu wengi sana wana wafanyakazi wa majumbani. Unadhani wewe kama mjumbe una ushauri gani kwa jamii ili kwamba kutokomeza kabisa aina hizi za ukatili majumbani?
Ushauri wangu ni kwamba elimu iingie kwa jamii, kwamba ni kila jamii ama kila mwenye kaya aelimishwe kwamba jama, ikitokea kitu kama hiki wapige ripoti panapohusika.
Kwa mfano ukiangalia tukio hili, huyu mama alikuwa ana sifa ya kufunga mlango wake, hakuna aliyekuwa anajua. Sasa wewe unafikiri watapigaje ripoti na ni miaka 4 mtu yuko hapa anateseka, hakuna anayejua, na wewe ni mjumbe?
Okay, ni kwamba wajumbe wawe na tabia ya kuweza kuongea na nyumba zile 10 wanazozunguka, wafanye mikutano ya kuongea mara kwa mara. Lazima hii ingeonekana kwamba nyumba fulani na lazima kuwe na elimu ya kuweza kukutana kila nyumba 10 mjumbe akutane na wana kijiji na kuuliza shida gani na kueleza mambo yanayotakiwa na serikali.
Hilo kwa sasa halifanyiki, ila ni ushauri wako kwamba lianze kufanyika.
Kwa mimi kwenye eneo langu huwa nafanya mikutano, manake mambo mengi
Mkutano unaufanyia wapi?
nani katika shina langu ile nawaita watu namba 10 tunaongea.
Sasa kwa mfano ukiita, si huyu mama anakuja kwenye mkutano, wewe utajuaje kule ndani kuna mtoto anateseka?
Tunavyozungumza hawa waliotoa information wangeweza kuitoa kwenye mkutano kwamba bana, tunaona kwamba nyumba fulani wanalia, pamoja na kwamba wangemficha, lakini wangekuja kunongoneza kama kaelimu kapo, lakini elimu hamna, kila mtu anaogopa, nikisema hivi nitachukiwa, nikifanya hivi nitachukiwa. Lakini elimu ikiwepo huwezi kuchukiwa, huwezi kwenda moja kwa moja kwa mjumba kwamba mimi yule mtu na mjumba hawezi kumchukua kwamba njoo tulani, ni lazima atafanya siri.
Lakini zamani kulikuwa na utaratibu ambao mjumbe wa nyumba kumi anajua kaya zake mle ndani wanaishi watu gani. Akiongezeka mtu anapewa taarifa, akiondoka mtu anapewa taarifa. Huo utaratibu ukoje sasa hivi?
Upo, mimi kwangu upo, ila huyu mjumbe huyu, ilo swali angeulizwa, bwana, utaratibu unaufuata? Lakini upo utaratibu huu wa kwamba mjumbe ajua anaingia na anayetoka. Ndio maana unakuta kwamba information zinatoka nyingi kwamba huyu tumemwona ametoka hivi, huyu ametoka hivi, kwa sababu ya elimu hiyo kwamba ni lazima mjumbe aelewe anayetoka, anayeingia, kwa sababu kuna kupanga nyumba, kuna wenye nyumba, kuna kuuza nyumba. Amwelewe yule anayeuziwa nyumba ni yupi, na yule anayeuziwa nyumba ajue kwamba yuko chini ya mjumbe gani.
Si tu wamiliki wa nyumba na wanaoishi humo ndani na changamoto walizonazo. Kwa sababu waliopata shida huku ni mtoto wa kazi, sio mwenye nyumba.
Ndio.
Mwenye nyumba hana shida, si umeona amejenga lijumba lake hilo hapo, lakini amemtesa mtoto wa watu kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Sasa sio tu kuwajua wenye nyumba na wapangaji, ila na wanaoishi ndani ya hizo nyumba.
Ndio. Ni nani mpaka wanaosoma lazima mjumbe ajue kwamba watoto wa nyumba hii wanakwenda shule na shule gani, ili mambo yakiwa pata kule uelewe kwamba huyu ni mtoto wa nyumba fulani na mtoto huyu anakwenda mara kwa mara shuleni. Yani vikao ndio vinasaidia, ndio elimu yenyewe hiyo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Anza mwendo. Ngara, ngara, ngara.
Mtazamaji wa kipindi cha wafanyakazi wa majumbani maarufu kama Dada Jijue, na hayo ndio maoni ya mjumbe, bila shaka umeweza kumsikia, na anasisitiza na kukubaliana na sisi ya kwamba wao kama wajumbe wa nyumba kumi kwa kweli inabidi warudi watafakari upya wajibu wao ni nini katika kuhakikisha kwamba wanasimamia nyumba zao vyema, ili masuala kama haya ya ukatili na uovu mwingine wote yaweze kukemewa, yaweze kuchukuliwa hatua, sababu angekuwa anapita kwa kweli angekuwa amemtoa huyu mtoto na kumuokoa siku nyingi kabla hali haijawa mbaya kiasi hiki.
Anyway, sisi tunaendelea na tuna imani ya kwamba Yusta atakuwa ni jasiri, ni shujaa wa kuweza kuwaokoa wenzake wengi ambao sasa hivi wanapitia mateso haya, kwa sababu sasa hivi watu wamepata mwamko mkubwa sana wa kuweza kukemea vitendo hivi vya ukatili. Na mfano mzuri ni siku ya kwanza ambayo mama alikuwa anapandishwa kizimbani pale mahakama ya Kinondoni. Umati mkubwa uliojitokeza pale kwa kweli si kawaida. Kwa matendo tu ya ukatili, wakati watu ukatili walikuwa wanachukulia tu poa, lakini sasa hivi wameguswa na wamehamasika kweli kweli. Labda tu tuweze kusikia watu walizungumza vipi pale mahakamani kwa ufupi, lakini pia na yule mama alivyoingizwa pale, hali ilikuwaje?
Anza mwendo. Ng'ara, ng'ara, ng'ara.
Mimi naitwa Bahati Masudi. Kimenisukumia kwa kweli, niliguswa na hili tukio. Kwa kuwa yule mama mimi namfahamu, ni jirani yangu kwa kweli na nazungumzaga naye sana. Lakini kitendo alichokitenda hata mimi sikukipenda kwa kweli. Na yule msichana mara nyingi huwa nilikuwa namuona akitoka nje akifagia na bosi wake anakuwa yuko pembeni. Akimaliza pale yule msichana anaingia ndani. Lakini hizo kelele za kulia kuna baadhi ya siku tulikuwa tunazisikia, kwa sababu asubuhi kama nikiamka nikitoka nasikia makelele. Lakini kuna siku nilimuuliza, nikamwambia Mama Lulu, mbona huyu mtoto wako analia sana asubuhi, huwa kuna nini? Alichonijibu kwamba mimi ni mdogo wangu, akinikosea lazima nimkanye. Kwa hiyo hilo swala naomba usiniingilie. Aliniambia tu hivyo kwa kifupi, swala la msichana wangu usiniingilie. Basi na mimi nikawa sifuatilii kweli. Nikawa namwacha na simuulizi tena swala la kuhusu msichana wake. Mpaka baadaye watu walivyofuatilia ikaja ikagundulika hivyo, mpaka tulipokuja kuona kwenye TV kwamba yule mtoto kumbe alikuwa amemng'ata meno, tukasema ha, kumbe huyu mama kitendo alichokifanya ni kibaya. Mpaka mtoto amefikia hali hii, kwa kweli sio nzuri, na ndio maana nimeguswa sana, nimeamua kufika mpaka hapa mahakamani.
Anza mwendo. Ng'ara, ng'ara, ng'ara.
Mimi huyu aliyejeruhiwa ni mwanangu, mama yake ni mjukuu wangu. Kwa kweli limeniuma, limeniuma sana sana sana, nikiwa kama mwanandugu, na yule aliyemfanyia hivyo ukizingatia ni ndugu. Kwa kweli limeniuma. Alafu isitoshe nauliza, nasema hivi, wafanyakazi wa ndani ambao wanakuja kuwasaidia kazi, nadhani kama ni mama wa nyumbani au mfanyakazi, bila mfanyakazi hawezi kufanya kazi. Na kwa nini amtese mfanyakazi kiasi kama kile, ukizingatia mtoto wake anasoma, yeye huyu mtoto wa mwenzie anamtesa kiasi kama kile? Kwa kweli sijapendezewa. Na pili, mimi naomba niulize kitu kimoja, serikali iwe macho kuangalia hawa, ikiwezekana wao wanachukua wafanyakazi kwa mkataba. Anavyokuja mfanyakazi akisha ameandikisha na anajua kwamba nimemchukua kwa mkataba, sio kwamba mtoto wa mwenzake anakuja kuteswa kiasi kama hicho. Mara nyingi watakuja kuua na kutupa, waseme kwamba hatujui yuko wapi. Na vile vile natoa hoja kwamba watoto wanaotoroka kutoka majumbani kwao kuja kutafuta kazi Dar es Salaam waache. Kama huyu asingelikuwa na ndugu yake, manake ni kwamba ilikuwa afe. Anaweza akafa bila kujijua, hata ndugu zake wasijue yuko wapi. Kwa kweli mimi yangu ni hayo, na ninachotaka ni kwamba aje mtuhumiwa, picha zake zitoke Tanzania nzima waone, mpaka nchi za nje wajue kwamba yule mama ni katili wa kiasi gani.
Anza mwendo. Ng'ara, ng'ara, ng'ara.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha wafanyakazi wa majumbani maarufu kama Dada Jijue, kwa kweli na imani umejifunza mambo mengi ndani ya kipindi hiki, na zaidi sana tunategemea mabadiliko. Wewe balozi wa kuweza kukemea ukatili, wale ambao tunaishi na wafanyakazi wa majumbani, tujue kabisa hawa ni watu muhimu katika maisha yetu, ni watu wa muhimu sana ambao wanachangia maendeleo yetu, kwa sababu bila wao tunaweza tukashindwa kwenda kufanya kazi, tunashindwa kujenga uchumi vizuri, kwa sababu tunahitaji watu wakae majumbani kwetu ili waweze kufanya shughuli zetu, kuangalia familia, watoto, nyumba na kadhalika. Sasa tutakapokuwa tunawafanyia vitendo kama hivi, kwa kweli haipendezi na tunarudisha maisha yao nyuma, na tunatia pia yani afya zao tunaziweka hatarini, kwa sababu ukiangalia Yusta jamani, jinsi ambavyo amebadilika leo, yani utafikiri sio ameng'atwa na kitu gani, mwili wake umeharibika kabisa, anakosa matumaini, anakata tamaa. Kwa nini we binadamu mwenzio ufurahie kula damu za watu, kula nyama za watu? Kwa nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kama binadamu usiangalie nyumba ulionayo na fedha ulizonazo, angalia tu ule utu wa mwenzako, kwamba kama wewe unavyotoka ukaenda kutafuta pesa, basi mwenzio yuko hapo kwako kwa sababu anatafuta pesa. Ni vyema tukaheshimiana, Kwa jinsi hali zetu zilivyo. Yeye ni mfanyakazi wako wa nyumbani, sawa, ndio Mungu, ndio majaliwa yake. Wewe umesoma na una degree zako kadhaa, wengine wanajivunia kwamba mimi ni mwanasheria. Sasa ukiwa mwanasheria ndio mkatili mtu namna hiyo, sio vizuri. Kwa hiyo nadhani mengi tumejifunza na tutakuwa mabalozi. Tutaendelea kuletea hivi vipindi kwa sababu matukio ya ukatili yameripotiwa mengi, na unakumbuka kuna yule binti ambaye alikuwa amejeruhiwa kichwani na mwanamke bosi wake ambaye tena inasemekana ni wakili. Tutakuletea hapa hapa kwenye hiki kipindi, lakini leo tunafunga na tukio hili la Yusta. Nakushukuru kwa kuangalia kipindi hiki. Tukutane wiki ijayo, siku kama ya leo, muda kama wa leo, hapa hapa Star TV.
Binti mara siku zote ni shujaa, kila utendalo maishani utafanikiwa. Achana na majungu, usisikie wasemayo, piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe.